Aidha, katika kutekeleza hili, ilani imeahidi pamoja na hatua zingine kuhuisha na kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Sasa watu wanaenda kule wanasema wanafanya maandamano, wanafanya mikutano ya kudai katiba mpya. CCM tayari ilishaahidi katiba mpya kwenye ilani yake, na wananchi wasieleze kana kwamba kuna mtu mwingine mwenye ajenda ilani hii nje ya chama kinachotawala. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayapata maono ya viongozi wetu kupitia hotuba zao, hususan hotuba zinazotolewa bungeni. Hotuba ambazo zinatolewa viongozi bungeni zina uzito wa pekee. Tangu aingie madarakani, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweka wazi dhamira yake katika mambo makubwa manne yanayohusu utawala bora. Moja, kuimarisha utawala wa sheria. Pili, uadilifu. Tatu, haki na uwajibikaji. Na nne, mapambano dhidi ya rushwa. Akifungua bunge hili la 13, Rais Samia aliweka wazi nia na dhamira hiyo, na hapa namnukuu: msingi wa mafanikio yote haya ni utawala wa sheria, uadilifu na uwajibikaji katika kila ngazi, kuanzia juu mpaka chini. Kwa msingi huo na ili kuhakikisha wananchi wananufaika na rasilimali za nchi pamoja na kupata huduma wanazostahili, tutaelekeza jitihada zetu kwenye mapambano dhidi ya rushwa, ufisadi, ubadhirifu, uzembe, ukosefu wa nidhamu na maadili. Ni lazima tudhibiti wachache wanaotaka kuturudisha nyuma kwa kuongeza maslahi binafsi. Kwa hiyo, waheshimiwa wabunge, hatuna sababu ya kubabaika inapokuja swala la kupigania demokrasia, haki, utawala na uwajibikaji. Ni wajibu wetu na ni ajenda na maelekezo halali ya chama chetu na viongozi wetu wa juu. Nataka niliseme hili kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali yake kimeweka dhamira ya dhati na dunia ijue ya kulinda na kuimarisha utawala wa sheria na demokrasia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalize kwa shukrani. Namshukuru Mungu.
Miaka ya nyuma mtoto alikuwa anasubiri mpaka mwalimu aje ili aweze kumfundisha. Kwa sasa namna teknolojia ilivyokuwa, mtoto anaweza kujifunza mwenyewe bila kumtegemea mwalimu yoyote. Hivyo basi, tablet zetu _TZ tumeweza kukuletea tablet ya KT37 kwa bei ya 250,000 tu. Hii ni tablet ambayo ina kioo kigumu kabisa, sio rahisi kuvunjika, yenye betri ambayo inaweza kukaa na chaji kwa muda mrefu na kioo chake ni cha inchi 10. Hii tablet ina uwezo wa kutumia line, internet pamoja na wifi. Hivyo basi unaweza kumnunulia mwanao hii tablet kwa ajili ya kujifunza. Usiweze kupitwa na ofa hii kutoka tablet zetu _TZ. Tunapatikana Sinza Mori, Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari 0759591123 au kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la @tabletzetu_tz.